Unajua?
Mama, kiukweli yule mdada mimi simjui. Ila yule mkaka mimi namjua. Yule ndo Kisukari aliyekuwa ameniibia simu yangu.
Sasa wewe nao ujinga umekuchachia. Wewe muda wote kumbe wewe ndio alokuibia simu yako. Kwa nini usiniambie nimfanyie kazi hapa na kumkunja ile simu irudi?
Sijakwambia kwa sababu kaka Nyuki alienda kuifuata simu.
Ah, kama ni hivyo sawa.
Nzota, oh, Nzota, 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 Nzota.
Washirika, mnajua sababu ya kukuiteni hapa ghafla?
Ndio mshirika. Sababu ya kutuita hapa na kuvaa kitambaa hiki chekundu kuna mambo mawili: kifo au ugonjwa.
Basi sawa. Nimekuiteni hapa, mkuu wetu aliposafiri kenda kule Simbawanga, kenda kutafuta nguvu ya kuvutia nyota ya Mzota. Kufika kule alimkuta mtu mwingine mkuu ana nguvu kushinda ya kwake. Kwa hiyo mkuu wetu kanasa.
Sasa sikiliza dada yake, nikwambie kitu kimoja. Yule mamake sikaimba sana taarabu, sisi tunamwambia ajifanya mkali. Sisi tuende kwa mganga mzee Mzou.
Hapo kama nakupata hivi. Sasa sikia. Mimi mwenyewe nishachafukwa sielewi. Vitu vyangu kashachukua kaondoka navyo. Alafu namfuata mamake ananijibu shombo. Twende kwa wewe mganga nikawakomeshe, maana unanifahamu. Ndio kwanza nimefika, lakini acha niwaonyeshe mimi ni nani.
Kwa hiyo unataka kusema mkuu kafa?
Sielewi kama amekufa au mzima.
Jamani, hii kazi yetu ilivyo ngumu hivi, tunawezaje kuifanikisha bila mkuu?
Mshirika, sisi sote tunatambua kwamba mkuu ndio nguzo yetu, na sisi tulikuwa tunategemea safari yake mkuu ya kwenda huko kuchukua nguvu ilikuwa na ushindi, na lengo arudi hapa tuweze kuchukua nyota ya Mzota. Ni kitu ambacho sisi tunakipigania siku zote, usiku na mchana tulali. Hivi kwetu itakuwaje? Si pigo kubwa jamani hili?
Hii hapa mzima mimi ndo nimeshachanganyikiwa kabisa.
Msiwe na wasiwasi. Mimi nitawaongozeni. Nitawaongozeni na tutakuwa sawa. Kwa sababu mkuu aliposafiri aliniachia kijiti chake. Kuanzia sasa mimi ndio mkuu wenu. Tumeelewana vijana?
Sawa mkuu.
Haya, sasa mnaweza kusafiri.
Sasa hapa mguu wako mguu wangu tunaenda kwa mzee Mzou, sawa?
Sawa, nipeleke.
Nawaza nawaza mengi, nawaza au ndo vile wewe unipendi, nawaza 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 mengi, nawaza kweli duniani kuna mambo mengi, nawaza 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 mengi, nawaza au ndo vile watu unipendi, nawaza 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 mengi, nawaza.
Nzota, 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 Nzota.
Babu, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo babu.
Marahaba. Karibuni.
Babu, nimemleta dada yangu yule ana shida.
Babu, naomba unisaidie, mpaka dakika hii sielewi vitu vyangu navipataje, nimeibiwa. Na huyo namfahamu huyo mwizi.
Kijana, kabla hujamleta huyu binti hapa kwangu, ulishawahi Kumuona huyo mwizi?
Huyo mwizi tulienda kwa mama yake. Tukaongea na mama yake, kila mama yake atujibu dharau sana. Tukaamua tuje kwako wewe babu.
Ina maana unamjua huyo mwizi alomwibia huyo binti?
Jina yake anaitwa Nyuki.
Nyuki.
Hawa ndo wanadamu, wanadamu usoni wanacheka moyoni wanakutukana, wanapenda kukuna kutwa unalalama. Hawa ndo wanadamu bana, sura imebeba we.
Ah, mama Sibu.
Ladi vipi?
Fresh, mambo yanaendaje?
Safi, naona unazidi kuwa bouncer.
Ha, tumeaminiwa na wanakijiji, lazima tudumishe ulinzi, usalama, kila kitu, isipokuwa tu tuna pigo. Inasemekana kwamba Kamanda Ledi amepata ajali ya gari.
Ajali?
Na kitu ambacho mimi kinanistajabisha zaidi na kunitia wasiwasi, simu yake haipatikani kila ninapompigia. Yaani sina taarifa kamili kama amekufa au yuko hai.
Ndio maana hata mimi namtafuta simpati. Hivi Radi, tutaendeshaje gurudumu na wakati yule ndo alikuwa mkombozi wetu?
Babu, nahitaji msaada wako, maana mule kwenye simu na vitu vingi sana vya umuhimu. Nakuomba unisaidie ili niweze kuvipata vitu vyangu.
Sawa. Sasa naombeni mnisikilize kiumakini. Leo mmekuja kweli kuniomba niwasaidie, na mimi katika watu siwapendi kama mwizi. Mwizi simpendi, lakini leo mmekuja siku ambayo siwezi kutenda kazi. Siku zangu za kufanya kazi Alhamisi, Jumamosi na Jumapili na Jumatatu. Siku mbili katika wiki hii naziacha, yaani wiki nzima siku mbili huwa naziacha. Naiacha Jumanne, sio siku nzuri. Lakini pia siku ya Ijumaa sio siku ya kufanya kazi. Ijumaa ni siku ya ibada. Kwa hiyo hata majini yenyewe wakubwa ambao nataka kuwaomba waweze kufanya kazi yenu wapo katika ibada ninavyozungumza na nyinyi. Hata mimi ninavyotoka hapa naweka dawa zangu, ikifika muda ya mchana naacha kwanza nafanya ibada. Kwa hiyo kwa leo Ijumaa siwezi kufanya kazi yenu, labda muje kesho Jumamosi au Jumapili, lakini siku nzuri majini yote yanakuwepo na yanakubali kufanya kazi siku ya Alhamisi au Jumatatu.
Sawa babu, nimekuelewa. Tutakuja hiyo siku ya Alhamisi ili tuweze kufanya kazi bila kipingamizi chochote.
Basi sawa, wewe njoo kesho Jumamosi, nitaifanya hiyo kazi pasina shaka. Ila leo siku ya Ijumaa nitapigwa bakola mimi kuadhibiwa na majini.
Sawa babu, sisi tunaenda.
Haya, idenge wi.
Roho inauma, roho inauma, roho inauma, roho inauma.
Inabidi tuisukue tu vile gurudumu letu, kwa sababu kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada.
Nani tena, inabidi we ukomae kama alivyokuwa anakomaa kamanda. Uwe na roho mbaya. Huruma sio malezi. Umenielewa?
Ah! Mimi nitawezaje wakati Leda roho mbaya? Mimi sina roho mbaya.
Acha kuwa mteke mteke. Kuwa mwanamume shupavu. Mbona uko sawa tu wewe?
Haya, kama mtapendekeza hivyo mimi sina jinsi.
Nzota,
Nzota, oh, Nzota,
Nzota, Nzota.
Umefuata nini katika ardhi yangu?
Mzee Mzou, kwanza leo una bahati sana. Nilikuja nimekukuta umelala. Na laiti kama ningekuwa nimekuja kishari, ningekufanya kile chochote kile ninachokitaka. Isipokuwa leo sijaja kishari. Kwa hiyo kilichonileta leo hapa kwako ni jambo hili moja. Ule ugeni uliokuja mimi nimeuona. Na kila unachotaka kukifanya, huyo unaotaka kumfanyia ni mtoto wangu. Kwa hiyo nakuomba tafadhali, sitaki umdhuru mwanangu.
We koma, mimi siwezi kubishana na Nisai. Mimi nabishana na ngurume wenzangu. Alafu kingine, mimi sijaletwa katika dunia kutetea ujinga. Nipo katika hii dunia kugombana na wale ambao wanadamu ambao hawako vizuri na wenzao. Naomba unisikilize kiumakini sana.
Hey, dada. Jamani hapa.
Jamani kimodo wangu, mambo mdogo wangu.
Poa.
Nimefurahi kukuona. Tuondoke ndani.
Ah, dada kwanza tukae chini. Mimi naomba tukae hapa chini kwanza.
Mbona nje mdogo wangu?
Haya, yani mna tatizo. Hata sio kwema ndugu yangu.
Wewe.
Naomba tu tukae chini.
Aha, niambie mdogo wangu.
Dada, hivi huku kwenu kukoje? Mbona kuna wizi wa kishamba hivi?
Kimodo, kwa nini?
Bora ulivyoniuliza. Nimeibiwa pochi yangu na ndani mle kuna simu. Kuna vitu vyangu vingi vya umuhimu kuhusu kazini. Lakini yani sielewi. Sijui unanielewa dada? Sielewi hata nafanyaje. Hivi kwenu mbona kuna tabia za kishenzi hivi?
Wewe. Unaniambia kweli Kimodo? Jamani mdogo wangu, kumbe ndio maana nilikuwa nakupigia upatikani.
Eh!
Yaani nakwambia mimi nilikuwa nalaumu, nakwambia Kimodo amenidanganya. Kimodo ana mambo gani? He! Kumbe umekumbwa na shida mdogo wangu.
Nimepatwa na matatizo. Na hivi ninavyokuambia, mguu huu nimetoka kwa mganga ndo nakuja nyumbani.
Kama aliyofanya ule ujinga ni mtoto wako, kaa naye uongee naye mapema kabla kesho sijawapa dawa yenyewe. Kaa arudishe simu ya watu, alafu mimi nitaangalia namna ya kumsaidia hata kumpa dawa ya uongo, ili mradi atakapona simu yake amerudi, aamini kazi nimefanya ya kweli, lakini iwe mwanzo na mwisho. Leo nafanya hivi kwa sababu umekuja hapa, lakini kingine nilishakukataza kuja katika ardhi yangu. Mimi wewe huwezi kunizuru, sio wewe wala sio hao wenzio wanaojifanya wanajifunza uchawi. Nyinyi uchawi wenu mnapika, mimi nafanya na saga na buya kama bwimbwi. Kwa hiyo vitu viwili tofauti, amniwezi mchana, amniwezi hata usiku. Hii tabia iwe mwanzo na mwisho leo kunitishia mimi kuhusu ujinga wa mtoto wako.
Sawa mzee Mzou, nimekuelewa. Na pia naomba unisamee. Sitarudia tena. Isipokuwa tu nakuomba mwanangu uniachie.
Sasa hapo ndo litakiwa uzungumze, uwe unaniomba na sio kujifanya wewe unataka kuniadhibu mimi. Leo nimekuonea huruma, siku nyingine nitakufanyia kitu kikubwa. Haya, nenda.
Kimodo, Kimodo, Kimodo wewe mganga.
Dada, ni matatizo. Ndio maana nimefika mpaka huko. Sipajui popote lakini nimefika.
Yaani kuja na kuja tu umeujua na waganga.
Dada, hizi shida ndo zimenifanya mimi nimjue mganga, na imani hata wewe siku moja utaenda.
Kimodo mdogo wangu, mambo mengine ni kumwachia Mungu tu, sio kuwafuatilia mpaka kwa mganga. Kimodo kuibiwa tu.
Dada, kwa swala hili mimi naona hakuna cha kumwachia Mungu, maana huyo Mungu mwenyewe hataki wizi. Mimi nitapambana mpaka nipate vitu vyangu, na nimepelekwa kwa yule mganga, nasikia konki hatari, nitapata vitu vyangu. Naona wamezoea eh? Sasa watachemsha wao, kwangu mimi watapoa, vitu vitarudi.
Kimodo, waganga sio wa kweli, watakulia hela yako, watakuacha kama ulivyo.
Jinsi nilivyopelekwa na yule mtu, anaonekana yule mtu ni mtu mzuri na ni mwaminifu yule kijana. Sasa vitu vyangu vitarudi na maisha mengine yataendelea na nitawanyoosha. Nishafika hapa.
Pole.
Haya, asante.
Aya, umefika. Tuondoke ndani. Haya.
Roho inauma, roho inauma, roho inauma, roho inauma.
Ehe, we kijana, afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa nakutafuta kama pesa.
Mama, shikamoo.
Shikamoo mimi inanisaidia nini? Hivi naomba nikuulize, kilikupata nini siku hiyo kwenda kumbeba ule msichana kuja kumleta nyumbani kwangu mimi na kuthibitisha kwamba mwanangu mimi mwizi?
Mama, mwanao aliiba, alimuibia yule mdada, ndio maana nikamleta kwenu.
Kwa hiyo mwanangu mimi mwizi, wewe je?
Mimi sio mwizi mama.
Wewe si umemwibia mwanangu kisilani simu yake?
Mama, mwanao alichelewa sana usiku. Tukakutana naye. Wenzangu akaniambia tumnyang'anye vitu. Ila mimi nikaomba tuongee naye vizuri. Akawa anatujibu dharau, natoka wapi sasa anatujibu dharau, anatujibu shortcut. Wenzangu akamnyang'anya simu. Nilijaribu kumtetea na nikashindwa kwa sababu wenzangu walikuwa wengi.
Sasa sikiliza wewe kimbilikitizi kisusi na kidunu mwanamume mzima. Ninachokuambia iko kimbelembele chako kama fundo la msuli, basi ipo siku yatakukuta mambo.
Huruma yangu imeniponza roho nataka itoa, bora nilinde wende takuwa poa. Mjomba wangu kafara nataka nitoa, binadamu hawana maana. Huruma yangu imeniponza roho nataka itoa, naugulia kwa ndani maumivu yasiyopoa. Mjomba wangu kafara nataka itoa, binadamu hawana maana.
Nzota,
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 oh, Nzota,
Nzota, Nzota,
ah, Nzota,
Nzota, Nzota,
Nzota, ah,
Nzota, Nzota,
Nzota.